Na tunao uhakika. Kwa watumishi wa Mungu, kama kanisa la Bwana mahali hapa, hebu ishi maisha ya utakatifu, tembea kwenye mfumo wa utakatifu, ili maombi tunayoomba kama kanisa tuwe na uhakika wa kusikilizwa. Kama tunajichanganya changanya afu tunakuja madhabahuni kuomba, nikwambie hivi, tutakuwa tunatwanga maji kwenye kinu. Nakwambia tena, ishi maisha yanayompendeza Mungu, ishi maisha ya utakatifu, ili unapopiga magoti kule nyumbani ama tunapoomba hapa madhabahuni, maombi ya pamoja, lazima tufanane katika viwango vya utakatifu. Kama tunatofautiana afu tunakuja tunaomba, nisikilize, maombi yetu yatakuwa maombi yanaishia hewani. Lazima maisha yetu yamlingane Mungu, ili tunapokuja madhabahuni kuomba maombi kwa ajili ya kazi ya Mungu, tunapokuja madhabahuni kuomba kwa ajili ya familia zetu, tunapokuja madhabahuni kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya hili na lile, tunapokuja madhabahuni kwa ajili ya kuombeana, kuinuana, Mungu apate kutusikia kwa sababu ya vile tulivyo mbele za Mungu. Mnanielewa ninachokisema? Kwa kuanzia leo badilisha namna unavyoishi. Kuanzia leo sikiliza, ukae katika maisha ambayo hakika yatakuwa yanampendeza Mungu. Acha maisha ya kujichanganya, acha, ili ya kwamba tunapoomba kama kanisa Bwana apate kusikia maombi yetu. Unapoomba wewe kama wewe kule nyumbani, Bwana apate kusikia maombi yako. Unaelewa ninachokisema? Kwa lugha nyingine, nisikilize. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 4, anasema hivi: na huyo Yesu akadhihirishwa kwa uweza kuwa ni mwana wa Mungu. Amezaliwa katika mwili, lakini kujulikana kwake ni mwana wa Mungu. Anadhihirishwa kwa uweza, yale aliyokuwa anayafanya. Haleluya. Yanamfunua kama mwana wa nani? Wa Mungu. Haleluya. La pili ilichokuwa kinamdhihirisha kama mwana wa Mungu. Haleluya. Ya pili, kwa jinsi ya roho ya utakatifu. Haleluya. Kwa mambo matatu alimfunua Yesu kama mwana wa Mungu. Ya kwanza, uweza wa Mungu uliotenda kazi ndani yake. Ya pili, roho ya utakatifu. Ya tatu, ufufuo, alivyofufuliwa. Kwa mambo haya matatu yalimfunua Yesu kama mwana wa Mungu. Kile cha katikati, roho ya utakatifu. Hiyo ndio ilikuwa inafanya Yesu aishi maisha ya mfumo wa utakatifu. Huwezi kuishi maisha ya utakatifu bila kujaa roho ya utakatifu, kwa sababu utakatifu ni roho. Utakatifu ni roho, mtumishi wa Mungu. Tamani kujaa roho ya utakatifu ili uweze kuishi maisha ya utakatifu. Kama hujajaa roho ya utakatifu ambaye ni Roho Mtakatifu mwenyewe, kuishi maisha ya utakatifu utakuwa tunadanganyana. Utakatifu ni roho, kama vile ulevi ulivyo roho, kama vile uzinzi ulivyo roho, kama vile wizi ulivyo roho. Unaelewa ninachokisema? Utakatifu na yenyewe ni nini? Hii roho ya utakatifu ilimfunua Yesu kama ni mwana wa nani? Wa Mungu. Alijaa roho ya utakatifu. Kwa tunapozungumza kanuni ya kujibiwa maombi yetu ni kanuni ya utakatifu ambayo ni mfumo wa maisha ndani ya ufalme wa Mungu, lakini kinachoweza kukubeba ni hiyo roho ya utakatifu, sio roho ya umalaya, sio roho ya uzinzi, sio roho ya uongo, sio roho sio ya nini, sio roho ya nini, sio roho ya uvivu, sio roho, ni roho ya utakatifu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kinachokosekana ndani ya kanisa kwa sehemu fulani ni hiyo roho ya utakatifu kuwamiliki wana wa Mungu, kumilikiwa na roho ya utakatifu. Na tunapokosa kumilikiwa na roho ya utakatifu, maanake tunaweza tukamilikiwa na roho nyingine ama tukaingiliwa na roho nyingine, na hizo roho zinapotuingilia afu tunakwenda kupiga magoti tuombe, sikio la Mungu limekuwa zito na mkono wa Mungu umekuwa umepungua, kwa sababu roho ya utakatifu haikupata nafasi ya kutosha. Badala yake, kama tulivyosoma kwenye Petro, aangalie kinywa chake asinene mabaya, si ndio? Na ulimi wake usitungira. Anapokosa Roho Mtakatifu, anapokosa kumiliki kwa mfano vinywa vyetu, amen, inapokosa kumiliki vinywa vyetu kwa mfano, alafu unakwenda unaomba, lakini Roho ya Utakatifu haijamiliki usemaji wako, alafu unategemea Mungu asikie maombi. Amna. Naomba nimalizie na kitabu cha Zakaria sura ya 14 mstari mmoja wa 20. Biblia inasema hivi: siku hiyo katika njuga za farasi yataandikwa maneno haya, watakatifu kwa Bwana. Yataandikwa maneno haya, watakatifu Kwa Bwana. Navyo vyombo vilivyomo ndani ya nyumba ya Bwana vitakuwa kama mabakuli yaliyoko mbele ya madhabahu. Nitakatua sehemu ya kwanza. Katika siku hiyo, katika nyuga za farasi yataandikwa maneno haya, watakatifu kwa Bwana. Ninachokiona mimi, hii ni identity, hiki ni kitambulisho. Haleluya! Kama kitambulisho cha NIDA leo kwamba huyu ni Mtanzania. Amen. Hiki ni kitambulisho ambacho kinaandikwa watakatifu kwa Bwana. Sasa ninapoona mimi neno hili linaniletea maswali ndani yangu. Haleluya. Je, kwa kweli imeandikwa watakatifu kwa Bwana, maanake ni kitambulisho kinachosomeka. Ndio maana pameandikwa, wameandika watakatifu kwa Bwana. Maanake haya ni maisha yanayosomeka. Maanake ninajiuliza, hivi ninasomekaje? Ninajiuliza, hivi unasomekaje? Hivi nimeandikwaje na wananisomaje? Vile wanavyonisoma huko ndivyo maisha yangu mbele za Mungu yalivyo. Umesemaje? Vile ninavyosomeka mtaani ndivyo maisha yangu yalivyo mbele za Bwana. Na kama na sisomeki watakatifu kwa Bwana, yaani sisomeki kwamba mimi ni mtakatifu kwa Bwana. Neno mtakatifu kwa Bwana maana yake nimetengwa kwa ajili ya Bwana. Maana yake umetengwa kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Watakatifu kwa Bwana maana yake waliotengwa kwa ajili ya nani? Waliotengwa kwa ajili ya Bwana, wanapokwenda kumwomba yeye Bwana wanasikilizwa kwa sababu wametengwa kwa ajili ya Bwana. Wanapoishi maisha ya kutengwa kwa ajili ya Bwana, yaani maisha ya utakatifu, maana wanasikilizwa na huyo Bwana aliyowatenga katika maisha ya utakatifu. Unasomekaje kule mtaani? Unasomekaje? Unasomekaje? Ni mtakatifu kweli kwa Bwana au unasomekaje? Sasa vile unavyosomeka ndivyo maisha yako yalivyo mbele za Mungu. Na kama usomeke kwamba ni mtakatifu kwa Bwana, usitegemee kujibiwa maombi. Kama nilivyokufundisha, Yesu alijibiwa kwa sababu alikuwa vizuri na Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Naomba usimame.